Juzi pia niliona wasanii waliandamana sana Mombasa kuhusiana na swala la MCSK. Alafu anayesimamia swala la MCSK akasema kwamba wasanii wengi hawajui wanaandamania nini ama wanalalamika nini. Hiyo kauli haichukuliaje?
Yule aliyesema hivyo ni director anaitwa Katana. Na mimi naweza nikasema tu Katana pale MCSK amefail 100%. Na wacha watangaze date ya uchaguzi. Katana ataenda nyumbani na asubuhi sana. Na sitamtoa mimi kwa sababu mimi sitaki udirector. Lakini Katana ataenda na asubuhi kwa sababu huwezi ukatamkia wasanii kwamba hawa wasanii hawaelewi, hawana information. Hawana information vipi wakati hawapati pesa? They don't need any other information. Wanataka pesa mfukoni.
Sababu muziki washafanya tayari.
Exactly. Muziki washafanya. Nani hamjui Cannibal? Nani hamjui Kidis? Sasa wewe ukisema kwamba hawana information, wewe ni mwongo. Information yao hao ni pesa wapate. Kama pesa imefika then hakuna zaidi ya hilo. Lakini mimi hivi kwa miaka yote sija napokea pesa za sijui nisemeje, yani hazieleweki. Kwa hivyo watu walikuwa wameinua mabango pale Mombasa kwa kutaka haki yao kutoka MCSK. Sisi hapa Kilifi hatujainua mabango, lakini tunasema MCSK should be disbanded, waende nyumbani, waje viongozi wengine. Wale wote hawafai. Kwanza this is the last time tunachagua director ambaye anaishi Nairobi.
Okay.
Hii time hii tutachagua director MCSK ambaye anaishi Mombasa. Yeah.
Yeah.